Stori hii ilianza kuzuka tokea wiki iliyopita. Umeona bana, baada ya kusikia kwamba mzee wetu Agustino Lyatonga Mrema ya kwamba anataka kuoa. Umeona bana, watu wakawa wanazungumza, hii mzee inakuaje tena? Umeona bana, mambo yanakuaje? Umri mbona umeenda? Umeona bana, na masuala mengineyo kama hayo. Sasa inaonekana ya kwamba hayawi hayawi yamekuwa na mzee wetu Agustino Lyatonga Mrema anatarajiwa kuoa rasmi siku ya Alhamisi. Itakuwa ni Alhamisi tarehe 24. Leo ni tarehe ngapi? 22. Kesho 23, kesho kutwa. Umeona bana, mzee wetu Mrema anaoa rasmi bana. Kwa hiyo taarifa ambayo nimeiona imekuwa kubwa kweli kweli na watu wanaendelea kuitizama huko katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mzee Agustino Lyatonga Mrema. Ameelezea tukio kubwa ambalo litafanyika katika kijiji cha Kiraracha ambacho kipo katika wilaya ya Moshi mkoa wa Kilimanjaro, na akaeleza kabisa kwamba familia yake imempa baraka zote za kutimiza lengo lake la kuoa, huku akijibu maswali pia kuhusiana na lengo la kuwa na mtoto. Mrema anaifunga ndoa hii baada ya kumpoteza mke wake ambaye alifariki mwaka jana, na ndoa hiyo itafungwa tarehe 24 siku ya Alhamisi kama nilivyokuambia. Kwa hiyo mzee wetu Mrema ndo hivyo anavuta jiko Alhamisi bana.
Sina upinzani. Kwa hiyo na baraka zote za kanisa, ndoa imetangazwa wiki 3 kama sheria inavyotangazwa, inavyotaka, na ndoa imetangazwa kanisani, na kama itampendeza padri hiyo siku akifika, ili jambo langu atakuwa amelihitimisha vizuri. Watoto ni baraka za Mungu, kama watakuweko nitawapokea, kama watakuweko sitakuwa na kinyongo, sitakuwa na kinyongo. Dhumuni la ndoa sikupata watoto, kama wapatikani si basi kuna ugomvi.
BT Busy Traffic.
Bana, mzee anasema ya kwamba yeye jukumu lake ni kuhakikisha kwamba anaifunga ndoa yake vizuri. Umeona bana, swala la watoto basi ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kama hawatapatikana basi, umeona bana, lakini anachotaka kuona ni kwamba aone ndoa yake ndio hivyo imefungwa, na aendelee kuishi na mke wake vizuri kabisa. Umeona bana, na anatarajia pia baraka za mtumishi padri afike pale pia kwa ajili ya kufungisha ndoa hiyo, kwa sababu anasema kabisa kwamba ndoa hiyo imekizi vigezo vyote na imetangazwa kanisani kwa wiki 3. Kwa hiyo hana kizuizi chochote. Mzee wetu Agustino Lyatonga Mrema anakwenda kupata jiko siku ya Alhamisi bana. Kwa hiyo details zaidi na zaidi tutaendelea kufahamishana.
BT Busy Traffic.